Vijana, nimewaita hapa tupige kazi kama kawaida yetu. Tumeingia chocho kwa chocho kusaka hela za wajinga wajinga. Mimi uchawi huu sijaupata rahisi rahisi hivi, nimeenda huko ndani ndani kutafuta uchawi na naona sasa napata faida ya uchawi. Mko tayari vijana? Sawa sawa. Nawaambia hivi vijana, tunaweza tukapotea na tukaelekea eneo la tukio moja kwa moja. Mko tayari? Kuna mtu yeyote ambaye anahitaji kuongezwa nguvu labda? Natumai vijana wangu nguvu mko nazo za kutosha, hivyo ni kupotea, ni mwendo wa kuchukua sasampa nyumba hadi nyumba. Yaani huu uchawi, mwisho wa siku tunajikuta sisi ni matajiri, au eti jamani?
Poa poa, sawa.
Safi sana, tunapotea. Twendeni. Nyumba safi sana. Kijana Sungura.
Yes.
Hebu ingia ndani utazame fedha huko. Toa zote hapo ndani. Sasampa zote zipo hapo. Vipi kijana? Toa basi, unatuchelewesha muda. Kama hamna kitu twende sehemu nyingine. Mbona tokei? Njoo basi. Vipi wewe?
Nimekosa, hamna pesa yoyote tu humu ndani. Nimepata hii saa.
Lakini inaonekana ina thamani kubwa sana hii.
Ndio mkuu.
Hii tutaondoka nayo.
Sawa kuu.
Nitaenda kuipelekea wakuu wangu nikienda Zanzibar huko au Nigeria kwa Maguru.
Sawa sawa mkuu.
Twende.
A few moments later.
Wakitorondo, Hebu nitolee saa yangu hapo ndani.
Naam kaka.
Wewe vipi, mbona utoki? Mimi nachelewa kazini bwana.
Nakuja kaka. Samahani kaka, nishaangalia kila pahali sijaikosa.
Acha utani kaka. Si nimeweka hapo juu ya kitanda.
Sijaiona kaka.
Nenda angalia vizuri.
Kweli kaka, sijaiona.
Wewe vipi? Hebu toka nikaangalie mwenyewe. Sasa imeenda wapi? Mbona saa yangu sioni hapo? Au utakuwa umeuza hiyo?
Hapana kaka, siwezi kufanya hivyo.
Sasa itakuwa imeenda wapi? Imekuwa na mguu. Sasa kwa kweli mimi naondoka, lakini hiyo saa make sure unaitafuta. Sawa?
Sawa sawa.
Karibu bwana. Karibuni ndani. Vipi bwana, kwema? Azee si kwema kabisa, yaani mambo yangu si shwari. Nini kimekusibu ndugu yangu? Hata mazee sielewi. Hebu karibu tu. Nieleze nini kimefanya.
Mazee, unakumbuka ile saa ambayo nilinunua wakati tukiwa ughaibuni?
Ndio bwana.
Mazee, hiyo saa imenichanganya kabisa, yaani imepotea hali utatanishi, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa yani vipi imepotea hiyo saa.
Imepotea kivipi hiyo saa? Ilipotea vipi hiyo saa?
Unajua juzi nilitoka kazi nikaja mpaka nyumbani.
Naam.
Ah, sasa ilikuwa jioni, tukawa nataka kulala. Saa ile saa nilivua kwa mkono wangu nikaweka kwenye kitanda, kalala. Kutoka asubuhi nikajitayarisha, nikawa nataka kwenda kazi. Cha ajabu ile saa nilimwagiza mdogo wangu pale niishi naye pale nyumbani. Cha ajabu nilimwagiza ile saa akasema hakuiona. Nikaona kama mtani tu, nikamfuata mimi mwenyewe nikaingia mpaka ndani kuisaka ile saa. Cha ajabu sikuiona kabisa, yaani hata sijui ilipoteaje, na nililala nikiwa nayo kwa kitanda.
Kama da, hata mimi kwa kweli imenishangaza, ila usijali ndugu yangu, yaani kazi sana ndio uko kwako. Nasikia hapa kwenu kijijini kuna watu wameshindikana, ila usijali, nipo hapo kwa ajili yao, nimekuja kusaidia hapo, tutafanya kazi.
Sawa bro, ana nipate hiyo saa iko na thamani kubwa sana.
Wala tusijali, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Usijali ndugu yangu, yaani kazi sana ndio uko kwako. Hao wazee wote ambao walifanya hicho kisanga nawaelewa. Sasa tutawakuta hapo kwa nyumbani, tutawatoa uchawi wote na kazi yao itakuwa imekwisha. Usijali, wala usiwe na hofu, kuwa na amani kabisa.
Sawa bro, acha mimi nakuacha, acha nifike hapo nyumbani sababu nimemwacha mdogo wangu akiwa peke yake. Kwa sasa yeye amerudi toka shule, sasa atakuwa peke yake ameboeka hapo, acha nirudi.
Na usijali ndugu yangu, kuwa na amani.
Hii ni nyumba nyingine mpya, na huyu nasikia amekuja juzi juzi tu. Huyu ni mchumba tu mdogo, kwa sababu namuona ana nguvu kidogo, ila mimi hawezi kushindwa. Kwani mimi siwezi nikashindwa, lazima nitamdhibiti na tuendelee kufanya kazi yetu. Nimeona anatuwekea kiwingu ndani yetu, hivyo kazi yetu itakuwa ngumu. Ni mchumba tu mmoja, Zuchu huyu, mende mmoja huyu, nitamsambaratisha mara moja. Si mnaniaminia mkuu wenu?
Ndio.
Ndio mkuu.
Sasa acheni nimwonyeshe kazi. Tunamgangua, tunamharibu, tunamtoa kila kitu. Kama ana nguvu sana, wacha tuone. Sisi tumepata ile saa ya tamani, halafu yeye anataka kutua. Yaani ondoka sasa, nimeshamalizia kila kitu, hebu tuendeni. Nini tena, twendeni.
Vipi mkubwa, mbona tupotei?
Nahisi kuna mambo yanaingilia kidogo, lakini tuendeni ya mwisho, tujaribuni, tusikate tamaa. Nisikia mtu ameingia cha kike ndio hii.
Oh my God.
Mimi nahisi kabisa ishaharibika. Ah, unaona tuanze kujipanga, tujaribuni ya mwisho. Nini eh?
Oh yeah. Na mikono ya Daniel rahisi kama mikono ya Dalila. Sasa tunawakuta mbwa nyinyi. Lazima atawaonyesha mimi ni nani katika hii kijiji.
Ah, baba we, mbona unakuwa na roho ngumu wewe kama mama mjamzito?
Sababu napenda kujaribu watu sana. Sasa leo nitawaonyesha.
Naomba tusamehe baba.
Hakuna cha msamaha, lazima tuonyeshe.
Hey!
Wewe
Yes.
unaona unaweza kupotea kirahisi hapa. Hii nyumba nimedhibiti vya kutosha.
Hapa hakuna mbwa yoyote anaweza ingia hapa na akatoka salama. Kuanzia sasa hiyo ni misukule yangu. Hebu nyanyukeni mwingie ndani. Haraka haraka haraka.